Kupitia mambo ambayo yamekuwa yakiendelea sana huko mitandaoni kuhusu Harmonize na Kajala, imekuwa ni wakati ambao mimi nimeona nipite nipate zile nyeti kabisa kwa mtu ambaye wako nao karibu. Nimepita hapa ili mradi kuweza kupata maelezo matatu ambayo yanazungumzia issue nzima vile ambavyo ina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni huko Instagram kama Harmonize anabembeleza sasa hivi kurudi tena kwa Kajala. Bwana dada, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawaida, mzima kabisa.
Good. Niko poa. Yeah, niambie.
Poa. Bwana, situation nzima nadhani inajieleza, imekuwa sasa hivi watu wanazungumza sasa hivi na ikiwa inaonekana kabisa kwamba Harmonize anataka tena kurudi kwa Kajala. Watu wameliona bango juzi likiwa limewekwa maeneo ya Kinondoni, imekuwa hivyo. Labda wewe kutokana na mtu ambaye upo karibu labda na Kajala, unaweza ukaizungumziaje hii issue ambavyo vile ipo, lakini pia vile ambavyo Kajala anaizungumzia?
Issue ni kweli ipo. Konde Boy ni kweli kama mlivyoona kwenye mitandaoni, anataka kule kurudiana na sister yetu Kajala. Ni kweli, yani iko wazi, anapiga simu muda wote na tunaona. Maana mimi Kajala ni kama ni sister yangu, kama mama yangu, niko naye karibu sana. Kwa Konde Boy ni anytime anapiga simu, message muda wote. Nomo nini anapiga simu, tuma message, tunaona ni kifupi kwamba anataka rudiane kwa sababu sasa hivi si yuko single mwenyewe anavyodai kwamba Brianna ameachana naye. Kwa hiyo ni shuti kwamba niko hivyo. Anapiga sana simu anataka kurudiana na sister nini. Japo kama yenyewe sister yani hajamjibu chochote mpaka sasa hivi, ila anavyohisi ukiume wake kuna kitu. Yeah, kwa hiyo nahisi naye anataka kurudiana naye. Nahisi niko hivyo na ni ukweli inaweza ikawa ni hivyo. Yeah.
Watu wanaona vitu ambavyo inaendelea sasa hivi, Harmonize anavyojaribu kuweka kwenye Insta story yake posti ambazo moja kwa moja anaziandika ambazo zinahusisha kwamba anaomba msamaha kwa vitu ambavyo vilimfanya kutengana yeye na Kajala. Labda kufahamu Kajala kwa upande wake hivi vitu anavipokeaje na yeye mwenyewe anavizungumziaje?
Mimi ninavyojua bwana, mtu akishajua makosa yake, takiwa tumsamehe. Kwa sababu kama Harmonize amejua kama alifanya makosa, ndio maana akaamua kumtafuta na kumwomba msamaha. Kwa hiyo mradi kwamba anajua mwenyewe kwamba alifanya makosa, ndio maana akampigia simu ili amwombe msamaha. Kwa hiyo kama mtu anakuomba msamaha, lazima umsamehe kwa sababu amejua makosa yake. Yeah.
Kajala leo ukimwangalia kwa upande wake kweli dalili za kumsamehe zipo?
Yeah, zipo. Zipo.
Anamuelewa.
Yeah, iko wazi.
Inawezekana labda Kajala bado anampenda naye Harmonize.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu tunashakuwa kuna mahusiano. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu wanakuwa na misiana. Labda kuna vitu labda Kajala na misi kwa Harmonize, Harmonize na kuna vitu labda na visi kwa Kajala sisters, unajua. Kwa hiyo ni kweli mahusiano ni yako hivyo. Anaweza kumsamehe. Yeah, alafu na mambo mengine akaendelea. Maana kama unavyojua mahusiano bwana.
Kipindi kile wakati wameachana Harmonize na Kajala, nataka ufahamu labda kitu gani ambacho kwa anakizungumza hasa Kajala kipindi hicho ambacho kwa hawako pamoja.
Yaani vitu ambavyo wanaongea kumlaumu, maana alishachora ni tattoo ya Harmonize, afu mwisho siku ikawa ndo hivyo, afu Harmonize hakujali, ikawa tu na huyo Brianna. Si unajua mahusiano. Yaani alikuwa anaongea vitu vingi tu anamlaumu, afu kwamba yani sister yangu Kajala alimuelewa Konde Boy kama mwenyewe ulivyoona. Maana mpaka anamchora mwanaume tattoo sio poa eh. Iko hivyo. Kwa hiyo yani alikuwa analaumu sana, ile alikuwa analalamika sana, anaongea vitu vingi kama unavyojua mahusiano. Alikuwa anaongea vitu vingi, mimi sio kunifanyia hivi, si nini, lele vitu kibao. Yaani sister yangu alimuelewa mshikaji. Konde Boy alimuelewa sana. Sasa ndio hivyo, unajua wanaume afu wanaume kisha kwa star bwana. Yani kila mtu anakuwa anamtaka nini, yani hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Alikubaliana na matokeo japokuwa ndio aliachwa, alikaa tu. Lakini tunashangaa mwanaume sasa amekuja mwenyewe, simu sana. Tunaona Konde Boy simu zako kwenye simu ya sister. Tunaona. Tunaona bro, sana kama Tony, tunaona unapiga simu nini, chatting nyingi.
Anamsumbua sana.
Anamsumbua.
Analia.
Ah, vibaya mno.
Watu wanauliza kwa kupitia comment moja huko Instagram, mashabiki wanauliza kwamba kwani Kajala alimpa nini Harmonize ambacho Harmonize kimemvuruga kabisa hata kuelewa.
Hiyo ni siri yao bro. Maana tunajua mahusiano. Kuna kitu sikuta baba kapewa afu kapagawa. Afu mahusiano unaweza kuwa na mademu wengi, wanaume wengi, lakini mmoja tu kaondole. Unamuelewa sana, unamwaza nini, yani na baadhi ya vitu unakuwa na vimisi. Kwa hiyo huwezi jua Harmonize alikuwa nini.
Yaani kapita kwa Wolper, kapita kwa Sara, kapita kwa Brianna, kapita kwa Mama Zuu.
Ndio hivyo hapo ndio ujue sasa mahusiano. Mbona hata uangalie hata mahusiano ya wasanii mwenyewe unaona. Wasanii hata Mondi kaona mastaa wangapi wazuri, lakini na iko zuri japo Zuchu yenyewe kawaida. Kwa hiyo niko hivyo, ni mapenzi ndio jinsi yalivyo. Yeah.
Harmonize kumweka Kajala kwenye bango.
Imezua maswali mengi sana, watu wanauliza imekuwaje,
Sister bwana toka baba naye kajichanganya kidogo, labda kaenda enda sehemu, si unajua? Maana sehemu tu, sasa hata Harmonize naye kashalogwa.
sehemu gani hizo?
Si kama unavyosema Mondi kalogwa, kwa naye labda bro kalogwa. Harmonize shalogwa bro.
Harmonize kalogwa.
Kalogwa. Unachukua picha demu kwa kwenye mitandao sio poa. Alafu msanii mkubwa, si unajua? Ni kitu cha ajabu sana cha kushangaza. Kwa hiyo sijui atakuwa naye kaekwa.
Zipo tetesi zinasemekana kwamba kuwekwa kwa Harmonize na Kajala kwenye bango, lakini pia hizi tetesi ambazo zimeingia sasa hivi kama Harmonize anabembeleza tena penzi kurudi kwa Kajala ni kuua EP ya Diamond, kutaka EP ya Diamond isitembee ili mradi azungumziwe Harmonize na Kajala, watu waache kwenda kusikiliza EP ya Diamond Platnumz ambayo sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli. Hizi comment unazisikiaje ambazo zinasemekana na watu?
Mimi naona sio kweli, naomba tu nikasema hivyo kwa sababu kila mtu ana kiki kupitia upande wake. Kwa sababu yani sio kama eti labda Harmonize atarudiana na Kajala alafu ndo kiki ita Diamond itazimwa, hapana. Hamna kitu kama hicho. Mondi ni Mondi, Harmonize ni Harmonize. Kwa hiyo kila mtu anachukua, yani kila mtu kiki yake inaenda kinafasi ya kama ilivyovuma Nandy. Haya, Nandy imekuja Mondi, sasa hivi tena Harmonize. Yani ni hivyo, yani kiki zilivyo ni hivyo. Yani haiwezekani kama yani eti kuja kwamba eti ya Harmonize eti kaja Kajala ikazima, kwa sababu Kajala hajakutana naye leo. Yani toka before kote. Sema ndio hivyo, labda kuna mambo matatu pakati wakamfanyaje? Wamezinguana. Kwa hiyo ni ndio hivyo. Lakini kwa kusema eti kwamba eti kiki ya Mondi itazima, sidhani kama itakuwa hivyo. Yeah.
Lakini kwa kuweka kwenye bango Kajala kwa upande wake aliipokeaje hii kitu? Kwa sababu taarifa za mwanzo zinasemekana kwamba Kajala alimind inakuwaje amewekwa kwenye bango pasipo yeye mwenyewe kujua.
Inaweza kwa kumind tu leo, si unajua unajua moyo wa mtu. Naweza labda kama mimi nikamind kwa usoni nikakunywa wewe, lakini yale moyoni mwangu nikafurahia. Kwa sababu usikuta hajawahi kuwekwa na bango.
Harmonize kamweka Kajala kwenye bango. Hii ni kwa taarifa hizi hapa, Kajala mara kwanza alizipokeaje?
Inaonyesha kile sister yangu alimind, si unajua alikasirika, ila si unajua moyo wa mtu. Naweza kama mtu hapo usoni amemind ila moyoni anafurahia kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa unajua. Yeah. Kwa sababu katembea na P-Funk Majani je kufanyia hivyo vitu, si unaelewa?
Toka fly.
Yeah. Kwa hiyo ni anaweza tu kaonyesha bosoni amemind, lakini ni kweli unavyosema kwamba Harmonize ameweka kwenye bango Kajala afu inaonekana kama alimind. Inawezekana bosoni kama amekasirika, lakini siwezi kujua moyo wa mtu labda amefurahia kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa. Alafu ukiangalia Sister Kajala ameshatembea na P-Funk Majani. Alafu hajawahi kufanyia hivyo vitu. Si unajua? Yeah, kwa hiyo ni anaweza kama moyoni mwake kafurahia kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa, mna mtu asomjua na anajulikana. Si unajua? Yaani hii inaweza kaonyesha tu muone usoni amemind, lakini muone amefurahia. Yes, kweli. Kweli si unajua? Kweli maana kumweka mtu kwenye bango sio poa mzee. Alafu ni msanii mkubwa. Yaani kajitoa mwanga, ni kweli kwamba anataka mzigo rudiane, yani yuko serious. Si unajua kuweka mtu kwenye mabango sio poa, kwa simu muda wote anytime. Sio poa bro. Yaani uko serious, Harmonize anataka msamaha. Sister yangu msamehe bwana, mambo mengine endelee. Ni kweli nataka msamaha Harmonize. Tunaona simu zako muda wote, simu nini nini nini, unachokiongea kieleweki, ndo msamaha hivyo. Tunaona simu zako bro. Yaani kama sioni mimi Kajala sister yangu anytime naona. Naona ni simu zako. Konde Boy tunaona.
Wewe nyinyi mnamshauri nini Kajala sasa kuhusiana na swala hili?
Kwa mimi naona tu amsamehe, mambo mengine yaendelee. Kama kweli kaja kinia nzuri kwa mambo msamaha, basi awe naye. Maisha mengine yaendelee. Kwa sababu Harmonize amejua kosa lake. Amemtafuta Kajala, ameomba msamaha. Kwa hiyo asifikirie sana, asiwaze sana, vitu vya kawaida tu. Ni hivyo tu, amsamehe na mambo mengine yaendelee.
Ndio.
Amsamehe na mambo mengine yaendelee. Kama anataka kweli kufanya maisha, fanye maisha, hata wazae, mambo mengine yaendelee, ni waishi, mimi ninavyoona. Sema ndo hivyo yani, hata brother Harmonize bwana awe kidogo ndo hivyo, anaheshima heshima. Maana yule ka sister yangu sana mtoto le nani unampata? Mwisho wa siku ndo hivyo sasa, macho siwe mengi, maana mtoto mama inakuwa ipendezi bro.
Kwa hiyo watoto na marafiki wa Kajala mnakubali Kajala arudiane na Harmonize na Tembo. Kwa hiyo mnampenda Harmonize.
Tunampenda shemeji yetu. Mnyamwezi.
Walivyoachana ilikuwaje kwa upande wenu?
Haikuwa poa sana japokuwa tulichukua kawaida sababu si msanii mkubwa. Alafu sio kama labda sister yetu Kajala alimuoa kumoa, kwa hiyo walikuwa tu wanaishi ni kama hivyo kama unavyoelewa yani. Kwa hiyo haikuwa issue kubwa sana, tukaona kawaida tu kama kisuka kama kurudi atarudi, maana unajua mahusiano. Mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Kwa hiyo Rayvanny atakuja kuwa tena mtoto wa Harmonize.
Yeah. Yaani hataki asitake ndo kashakuwa. Iko wazi.
Kajala mtoto wa Harmonize.
Yaani wewe Rayvanny mtoto wa Konde Boy utake usitake.
Kwani si kuna wazungu pale walikuwepo na Harmonize, Brianna, kuna kitu gani kamfanyia?
Ah, Harmonize naye bwana eleweki, si unajua? Mara mzungu, mara hivi tumuelewe bro. Njoo na Tanzania nzima uishi nao bwana. Wazungu ndo nini babu? Aje ishi na Tanzania nzima, maisha mengine yaendelee. Wazungu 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 nini babu? Ndio hivyo. Chukua na bongo wenzio, fanya maisha, mambo mengine endelee. Sister yangu mbona yuko vizuri, unaona muonaje mtoto? Kwa vizuri, mtoto akwenda mzigo kama huyo, usiniambie hivyo wewe Konde Boy wewe.
Nipitia moja ile watu wanakuambia eti ile michezo zile Harmonize anakuwa kuna nyimbo fulani alikuwa anazimba imba sana kwa Kajala Kajala hapa. Si anataka nipozoe, anataka hapo weke kwenye nini kazoea ile michezo anaitaka.
Haya anaitaka. Konde Boy unajifanya nini wewe? Wakati mwenyewe unaelewa mazingira. Konde Boy mwenyewe saifahamu muone muone huyo. Mwenyewe anajua mchezo alikuwa anapewa, si unajua? Watu wazima waongei.
Kwa hiyo umemkubali.
Ah, mapema tu kama anarudi anarudi tu. Konde Boy rudi bwana. Si ndo hivyo bwana.
Aendelee kulia sana au
Lia sana, si unajua mabango eka sana, yani azidi kuyaongeza yani.
ili asamehewe.
Ili usamehe. Wewe ushakuwa msanii mkubwa, jiongeze. Maana si unajua watu wa kike sina nataka tubembeleze, kwa hiyo endelea kumshawishi sister yetu. Si unajua yani mshawishi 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 hivi, mwisho siku ndo kama hivyo. Sema ndo hivyo, tulie bwana, acha mapepe, ushakuwa msanii mkubwa, kwa hiyo ndo hivyo. Yaani nasema hivi, kama watarudiana kwenye mahusiano watarudi, basi yani waheshimiane, si unajua? Ya, yani Harmonize naenda kama ndo msanii mkubwa nini, atupunguze kidogo mapepe. Maana sister yangu alijitolea kumchora hadi tattoo. Sio kazi ndogo, unajua tattoo inauma unajua. Yaani hivyo yani. Waishi vizuri na sister yangu Kajala kama anamuelewa kweli Konde Boy basi ishi naye. So ile anakuomba msamaha leo na msamehe kinafiki na kwa itakiwi. Kama unakuwa na mambo yako nini? Wewe mbless tu, mambo mengine endelee. Au kama unaona vipi?
Uende wewe.
Nende mimi hata Konde Boy mwenyewe mzuri sana.